Yatajumuisha majaji, mahakimu pamoja na mawakili wa serikali. Nia ni kujengeana.
We really thank the Tanzanian authorities and the Institute for Judicial Administration for working on this training together. The objective is to strengthen capacities, to build capacities, and to improve the knowledge of international instruments that Tanzania and Italy have in order to collaborate in this sector. The objective is really to make sure that the experience and the know-how and the expertise that Italy has and the Italian magistrate and judges have can be shared with the Tanzanian counterparts. So we have a whole group of judges and magistrates from Tanzania who will benefit from the training and working on international cooperation in criminal matters. I think that we have to consider that criminal networks are very, very international and very globalized. Because of that, to prevent and counter their action, which is negative for every society in Tanzania as in Italy, we have to strengthen the cooperation between judiciary, so between magistrates and judges in Italy and also in Tanzania. So this is really the best way to make sure that we all have the same instruments and that we use as much as possible these instruments. One of the main instruments actually is the United Nations Conventions Against Transnational Organized Crime, which was signed in Italy 25 years ago, which is called the UNTOC, and also the Palermo Convention. And it was signed in Italy in 2000 because Italy has a huge experience in countering mafia and countering organized crime. So our experts will be here in the next 3 days in Dar es Salaam to share the Italian experience and to build capacities in countering organized crime.
Makosa kama usafishaji wa dawa haramu, tunaongelea vitu kama utakasishaji wa fedha, tunaongelea vitu kama usafirishaji wa binadamu na makosa mengine ya namna hiyo, rushwa kubwa kubwa. Na kwa kawaida ya makosa yanavuka mipaka, ama mhalifu yuko nchi moja na kosa inatendeka nchi nyingine, au mhalifu huyo huyo anatenda kosa nchi moja anaelekea nchi nyingine. Kwa hiyo masuala mazima ya ushirikiano wa kimataifa hayakwepeki katika kupambana na uhalifu wa namna hii. Tunataraji baada ya mafunzo haya, kwanza uelewa wetu utakuwa umeongezeka kuhusiana na namna ya kupambana na uhalifu wa namna hii, lakini pia tutakuwa tumepata mtandao, tumepata namna ya kushirikiana na wenzetu na hivyo kufanya urahisi wa kufanya hizi kazi zetu.
Asante. Labda pengine swali.